Na hadi sasa kuna jumla ya wanachama 223 wanaosoma Kiswahili na wasiosoma Kiswahili wanachama 15, ambao jumla ni wanachama 238. Kila mwaka watu huhitimu. Haya ni mahafali ya tano na leo kuna wahitimu 46 ambao watatunukiwa vyeti, ingawa jumla ya wahitimu wote ni 77. Kati ya hao 46, wahitimu watano hawasomi somo la Kiswahili, ila ni wadau wakubwa wa Kiswahili na wamekuwa nasi muda wote. Jambo hili huonesha jinsi Kiswahili kilivyo lugha pendwa kwa Watanzania wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru wewe binafsi kwa kuendelea kuitumia lugha ya Kiswahili bungeni kama mdau na tena kwa ufasaha katika kuwaletea wananchi wako maendeleo. Tunakumbuka tukio lako la kutaka kupiga sarakasi bungeni na mara moja barabara ikajengwa Mbulu Vijijini. Sasa kila mahali unafahamika kama mzee wa sarakasi. Utashi huu katika jimbo lako ni kwa sababu ya matumizi ya lugha ya Kiswahili kwako. Hongera sana mheshimiwa. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kulipa ada pamoja na michango mbalimbali ya chama kwa wakati. Haya ni mafanikio makubwa sana, kwani sifa mojawapo ya kuwa mwanachama ni kushiriki shughuli zote za chama ikiwemo ulipaji wa ada, kushiriki tamasha la Cannes Festival lililofanyika Usa River katika chuo cha TCDC tarehe 22 hadi 25 mwezi wa kwanza 2020, ambapo wanachama 57 walitunukiwa vyeti vya ushiriki. Tulifanikiwa kushiriki kongamano la BAKIZA kwa maana ya Baraza la Kiswahili Zanzibar lililofanyika Zanzibar tarehe 20 hadi 21 mwezi wa 12 2020, ambapo tuliwakilishwa na mwanachama mmoja na kutunukiwa cheti cha ushiriki. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulifanikiwa kuhudhuria makongamano ya Kiswahili kama ifuatavyo. Kongamano la CHAWAKITA la kitaifa lililofanyika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira Arusha tarehe 15 mwezi wa 3 2023. Tulishiriki kwenye tukio la ufunguzi wa mbio za Swahili Marathon ambazo zilizinduliwa Mount Meru Waterfalls na kufanyika Nane Nane Njiro kwa ajili ya siku ya Kiswahili duniani. Mbio hizo zilizinduliwa tarehe 30 mwezi wa 6 2023 na kuhitimishwa tarehe 7 mwezi wa 7 2023. Katika mbio hizo wanachama wetu walishinda kwa mbio za kilomita 10, nafasi ya pili upande wa jinsia ya kike, na mwingine mbio za kilomita 10 upande wa jinsia ya kiume, nafasi ya kwanza, na wote walitunukiwa medali za ushindi. Kama hao wanachama wapo, naomba wasimame. Nafikiri wako kwenye shughuli zingine. Pia washiriki walitunukiwa medali kwa maana ya wote walioshiriki. Kama wapo humu ndani wanaweza wakasimama pia. Siku hii ya Kiswahili duniani ilihitimishwa Zanzibar tarehe 7 mwezi wa 7 2023, lakini tulishindwa kuwapeleka wawakilishi kwa sababu mfuko wa chama haukuwa na kitu. Mwisho tulishiriki kwenye kongamano la CHAUKIDU tarehe 15 mwezi wa 12 2023 lililofanyika Usa River katika chuo cha TCDC na wanachama 20 walitunukiwa vyeti vya ushiriki. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kuweka misingi imara ya CHAWAKITA na kuendeleza uhusiano mwema na uongozi wa chuo chetu pamoja na uongozi wa serikali ya wanachuo SAUTSO, kwani kwa ushirikiano wao tumeweza kukitangaza chama ndani ya chuo chetu katika ngazi zote, yaani astashahada, stashahada, shahada pamoja na shahada ya uzamili. Chama kimeweza kuwaunganisha wanachuo na leo hii miongoni mwa wahitimu tunao wahitimu watano Ambao hawasomi somo la Kiswahili lakini wamekuwa wadau wakubwa wa lugha ya Kiswahili hapa chuoni na kusababisha mafanikio makubwa hapa. Naomba hawa wahitimu ambao hawasomi Kiswahili pia msimame. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kuwapokea na kuwakaribisha wanachama wapya mwaka wa kwanza ndani ya chama na kuwapa semina elekezi juu ya umuhimu wa chama na wajibu wa mwanachama ndani ya CHAWAKITA. Huu ni utaratibu wa kila mwaka katika chama. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kuwa na mradi wa kona ya maktaba. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Bali na mafanikio, chama chetu inakumbwa na changamoto zifuatazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama chetu hakina ofisi, hali inayotufanya kutumia ofisi ya walezi wetu kuwa kama ofisi ya CHAWAKITA, jambo ambalo halipendezi, kwani ofisi hizo hazipo kimahususi kwa ajili ya matumizi ya shughuli za CHAWAKITA. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshindwa kuwapeleka wanachama wetu katika kongamano la 14 CHAWAKITA Taifa linalofanyika tarehe 20 hadi tarehe 30 mwezi wa 4 huko Mbeya katika chuo cha huko kwa kukosa fedha kwa ajili ya kuwasafirisha wanachama hao hata kwa uchache. Ndugu mgeni rasmi, chama chetu kinakosa vifaa vya kutunzia nyaraka muhimu kama vile kompyuta, kitu ambacho kinatufanya tutumie kabati moja na walezi wetu na kupelekea vitu vingine kupotea. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mradi wa kona ya maktaba. Katika kona hii kuna uhaba wa vitabu vya fasihi na isimu kutokana na idadi kubwa ya wanachuo wanaosoma vitabu hivi vya fasihi na isimu. Vitabu havitoshelezi mahitaji ya wanachuo ili kukuza Kiswahili na kukiendeleza, pia kukuza taaluma ya wanafunzi, pamoja na kwamba uongozi wa chuo umekuwa ukisaidia na kununua vitabu vya Kiswahili. Mapendekezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba tuendeleze mradi wa kona ya maktaba hasa kwa kupata vitabu vingi vya isimu, kwani tulionavyo hadi sasa ni vya fasihi vikiwa ni vichache. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba makongamano mbalimbali ya kikanda ili kukuza chama cha Kiswahili yataendelea. Maombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba mchango wako wa kifedha ili kukuza mfuko wa chama katika Jenga Chama. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba pia mchango wako wa kifedha kwa ajili ya kuendeleza mradi wa kona ya maktaba ili kuweza kuongeza vitabu vingi vya fasihi na isimu hapa chuoni, kwani tulivyo navyo ni vichache. Tuna maombi mengi sana Mheshimiwa mgeni rasmi, ila yote hayawezi kutekelezwa kwa wakati mmoja. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi CHAWAKITA Sauti ya Arusha tunakushukuru tena na tunakushukuru uongozi mzima wa chuo kwa moyo wao wa upendo kwetu, walimu walezi, dara zote hapa katika chuo cha Mtakatifu Augustino tawi la Arusha na waadhiri wafanyakazi wote. Tunaomba muendelee kuwa na moyo huo huo hasa kwa wanachama wote na kuwashawishi ubunifu ndani ya chama, kuwafunulia na kuwawekea wazi fursa mbalimbali zitokanazo na lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakutakia kila la heri katika safari yako unapokuwa ukirejea nyumbani, na Mungu akubariki na kujalia afya njema, uendelee na ujenzi wa taifa.